So umesema hii ndio garage uleta gari, si ndio?
Hii ndio garage nileta gari langu, nimemaliza karibu majuma 3 na nilishafanya malipo yote na gari lenyewe nikaliacha hapa.
Okay.
Nimekuja hapa jana, aliniongelesha vibaya, ndio kwa maana nimekuja stesheni nikapewa nyinyi askari mnisaidie.
Na mbona sioni mtu yote kama yuko hapa kwa garage? Kwani mwenye garage mwenyewe yuko wapi?
Hata wacha tuliza. Oh, hi, hi, mkoaje?
Tuko poa.
Nyinyi wa huko?
Eh, babangu ndo mwenye hapa.
Oh, babako ndio mwenye hapa?
Eh.
Na
Very good. Ehe.
Babako ako wapi?
Sijui mahali alienda.
Uko na uhakika hujui kabisa?
Sijui.
Kwani kuna mahali ingine anafanya kazi isipokuwa hapa? Si yeye hushinda hapa throughout?
Yeah, anashinda hapa lakini leo ametoka kidogo. Sijui mahali alienda.
Hakukutajia hata wanafika mahali fulani.
Ah ah, kuniambia.
Mnaishi karibu na hapa?
Eh.
Na atarudi lini?
Ah, kuniambia lakini acha niende nimuulize atarudi lini.
Very good. Very good.
Si unaona mtu ni kama ako hapa?
Kama ako hapa
Hii mtu ni kama yuko hapa, si ndio?
Ni mkora. Hii mtu ni mkora.
na anafundisha mtoto wake vibaya.
Na mnalea watoto vibaya.
Unaona anafunza mtoto wake.
Kama mtoto anatuambia ati baba hayuko hata ajui mahali atarudi na ako area, anaenda kumuuliza aje? Wacha tuende tukabiliane na yeye.
Twende tukutane naye.
Good.
Randa randa omukhana randa randa litukhu lindi nonyola murungo kuku.
Daddy, daddy, daddy.
Hey!
Kuna watu wanauliza utarudi lini.
Watu wanakaa aje?
Wanakaa kama hivi askari.
Na wewe nilikwambia aje? Si nilikwambia mtu akikuja kunitafuta hapa umwambie si yuko?
Lakini daddy hukuniambia utarudi lini.
Si lazima nikwambie nitarudi lini, si unajua tu baba yako ameenda mahali.
Lakini daddy hukuniambia, mimi sikuwa najua sasa.
Ah, wewe msichana wewe sasa.
Very good, very good.
Ufuana mbwe. Ah.
Yes.
Habari ya mzee?
Ah. Ai, kazi imekuwa mingi.
Habari ya mzee?
Mzuri sana afuande.
Uko salama?
Ah, niko Kitengela, siko salama.
Sana.
Ah, hata mimi naona ni uko naona mzima pia.
Naweza tu excuse kidogo. Tuko na maongezi na babako.
Eh, nataka niongee na wewe kidogo.
Habari yenu? Niko.
So,
Mambo mbili tatu hivi. Eh, kazi ikoje?
Kazi iko sawa.
Ehe.
Vile mnaona ndo napiga rough cast hapa.
Ehe.
Nimalize gari iende.
okay, mi naitwa Afande Joseph na niko na Afande Sara hapa.
Eh. Ehe.
Kuna mteja analalamika kabisa, kuna gari yake alileta hapa, ila amekuwa akikuja mara gari haijaisha, mara mwisho amekuja amepata gari lake haliko katika hili garage.
Eh. Ehe. Lakini hakuna gari yote nimewahi toka kwa garage. Zote ziko.
Okay, gari ziko, si ndio?
Ziko zote, zote,
Aha.
Boss,
zote.
Unajua.
Zote.
hata ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu.
Ah.
Ni yeye, ni yeye, ni yeye.
Oh, very good, very good, very good.
Waalaikum salaba.
Ai.
Wa barakatu.
Yes, tulia, wacha mambo mengi, wataka kutuchanganya.
Namna gani? Ehe.
Eh.
Ni umesema huyu ndio.
Ndio huyu jamaa, hata niko hata na statement zote kuonyeshana nililipa na M-Pesa, gari nafaa iwe imeisha.
Aha.
Nimemaliza majuma 3. Jamaa nikija na nipeleka hivi. Jana nimekuwa hapa gari halikuwepo na nina safari in the next few days.
Hiyo gari nilikuwa nimepeleka road test jana.
Sijui iko wapi.
Na mbona hukumwambia?
Nilimwambia gari imeenda road test kidogo.
So gari yenyewe iko wapi sasa hivi wakati tunaongea hivi?
Gari iko.
Iko wapi?
Una uhakika gari yangu iko?
Unaweza ukatupeleka mahali iko?
Gari iko sasa.
Madam, madam, hii mtu ni mikora.
Hapana.
Vile nachunguza kabisa, huyu mtu ni mkora.
Hata huo ni vile anajiachilia mandevu, hata viatu yenyewe hujui kuvaa.
Afande, huyu mtu hata mjaribu muangalie, kwa sababu huyu jamaa tangu nilipompatia gari nimekuja hapa, badala niambie kama gari iko sawa, hataki kuniambia. Kila wakati ananipeleka hivi na nimelipa.
So unasema gari ya wenye.
Kuna deni unanidai?
Sasa wacha niwaambie gari nilitengeneza ilikuwa sawa kabisa.
Eh.
Lakini nikasikia kuna borti moja nati ilikuwa ni kama iko na shida, lakini kuna jamaa amekuja asubuhi hapa kaniambia wako na function. Sasa nikaangalia gari yenye ilikuwa hapa mzuri ni ya mzee Usitadi. Nikampea. Sasa gari inakuja.
So
Inakuja.
Wewe unachukua gari yenyewe bila idhini ya mwenyewe kujua.
Hujaniuliza?
Ah, sasa huyo ndo akirudi ataniambia kama iko sawa ama iko sawa.
Hiyo ni makosa.
Mbona upeane gari ya wenyewe bila idhini ya mwenyewe kujua?
Mbona wewe mwenyewe hujatest unakuja kupea mtu ambaye anaenda kwa function unasema anakuja kuambia kama gari iko sawa? Eh?
Ah,
Amenikosea kwa sababu amenikosea.
Hii ni madharau. Hii ni police case kabisa. Hii sasa tuachie.
Amenikosea.
lakini tunaweza ongea.
Mimi hapa mimi tutaongea namna gani?
Mr. Hassan, hii ni police case.
Kile ambacho nakuomba, mi nataka nimwombe kitu moja.
Eh.
Nataka tutoke tuna mguu moja kwa moja, twende tukaandikishe statement police station.
Aha.
Hii maneno naona tuende tukasolvie mbele.
Lakini gari haijaibwa.
Hamna shida.
Gari ingekuwa, mbona unapeana gari ya wenyewe?
Road test alafu kukuwa na gari yote hapa ya kufanya.
Okay. Ile
Na sasa road test inatestiwa na yangu eh?
Aha. Road test inaenda kwa wiki ngapi? Ni majuma mangapi umesema?
Zaidi ya wiki 3 na
sikia.
Ah.
nishalipa.
Aha.
Hiyo ni makosa makubwa. Tunaomba hivi, kama kuna kitu hujafanya, kama ni kubadilisha nguo, tunakuomba kwa utaratibu ubadilishe kila kitu.
Aha. Eh.
Kama kuna kitu na nini tuende.
Hata hamna haja ya kubadilisha. Hii ni evidence.
Ndaenda tu hivi,
Huu ni mtu
Oh,
ndaenda tu hivi.
wa garage.
sawa, tuende basi. Kama ni
Naona
Anabadilisha nini?
kwenda hivi, kama ni kwenda hivi,
hii ni
Twende tu twende.
Gari yangu ipatikane.
lakini
Naomba gari yangu
itabidi tukupeleke.
munisike polepole.
ipatikane.
Ah, sasa uko kwa mkono ya serikali.
Munisike polepole.
Na ufunze watoto adabu wewe.